Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nianze kama ifuatavyo. Kwanza kabisa natanguliza shukurani kwenu kutoka kwa Sheikh Msafiri na kutoka kwa Sheikh Abubakar ambao waliridhishwa na kufurahishwa na namna tulivyojali shughuli zile mbili, tukaziunga mkono na kuhudhuria, tukawa ni sehemu ya watu tuliopamba hafla zile. Mmetuonyesha moyo mzuri wa kujali baada ya kuambia na kusisitiza, alhamdulillah mliitikia na kutekeleza. Pamoja na kwamba Sheikh Msafiri na Sheikh Abubakar walidharurika sana kwa maandalizi, lakini ilikuwa ni wajibu wangu kuwakumbusha Waislamu kila tunapokutana, na nina uhakika kuna baadhi ya watu niliwaona kabisa. Kwa hiyo ninaamini kwamba ushiriki wa waumini wa mtaa Mufti Issa Shaaban Simba ulikuwa mkubwa katika shughuli hizo mbili. Kwa hiyo alishindwa namna ya kusema mwenyewe, nikaona nitumie fursa hii kwa niaba yake na kwa niaba ya Sheikh Abubakar kuwashukuruni Waislamu kwa ushirikiano mlioutoa uliosababisha hafla zetu hizo mbili ziende vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Lakini jambo la pili, kama tunavyofahamu mji wetu ulihudhuriwa na wageni wengi sana, wakubwa na wadogo, wenye nyadhifa mbalimbali na karama mbalimbali. Sitaki kuwa mchoyo wa fadhila, lazima nifikishe ujumbe kutoka kwa masayidi waliokuja katika mji wetu kupitia grupu letu la Mufti Issa Shaaban Simba. Tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba grupu letu hili kwa njia ya WhatsApp lina wadau wengi waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo haya tunayoyafanya kila siku ya Jumapili, ndugu zetu wa maeneo mbalimbali ndani na nje huwa wanashuhudia na wanayaona. Lakini kwa kuwa tangu tumeanza tulikuwa tujaliwa kukutanika mkutaniko mkubwa na jamaa zetu na ndugu zetu, safari hii ndio nimethibitisha kwamba hili tunalolifanya kumbe ni jambo zuri ambalo linapendwa na watu wema. Ni jambo zuri linalopendwa na watu wema, ni jambo zuri linalopendwa na mashehe wakubwa wakubwa, miongoni mwao ni wale wachache waliokuja katika mji wetu. Tukianza na Sayyid Jafar, yule ambaye tulimaliza naye muhadhara siku ya Jumaa, ilikuwa Jumaa ngapi ile? Siku ya Jumatano. Sayyid Jafar ambaye ni muhusika, tulimtangaza na kumwaridhia heshima yake kwetu. Ni mtu ambaye nasaba yake inakwenda mpaka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na waliojaliwa kuhudhuria muhadhara wa usiku siku ile, kuna mmoja kati ya waumini walimuuliza swali, na nafikiri ilikuwa ni swali la kumtaka afunguke, maana mara nyingi watu huwa wanasikia sisi tunasema huyu bwana nasabu yake inakwenda mpaka kwa nani? Kwa Mtume. Sasa kuna wengine wanakuwa kama vile wanaamini kama vile hawaamini. Sasa akatokea mtu mmoja akauliza kinyume chake, Saidi, tunaomba tusaidie bwana, ukienda Kondoa na sio kule kuna masharifu, kuna nani, kuna nani, inakuwaje? Akasema bwana, hawi sharifu ila ananasibiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wote ni majina tunajipangia wenyewe. Akaanza kujitaja mwenyewe moja kwa moja mpaka nani? Tena sio kwa Mtume, alipiga mpaka Nabii Ibrahim, alipitiliza kwa Mtume mpaka Nabii Ibrahim.
Sasa huyu alipoteremka tu kwenye gari tunakutana naye baada ya salamu, anasema Sheikh Balilusa, tunakupongezeni sana Waislamu wa Mufti Simba kwa kazi kubwa mnayoifanya ambayo haijaonekana katika ardhi hii.
Allah.
Kina Sheikh Yusuf Kidago wote maneno yao ni hayo.
Naam.
Kina Sheikh Mziwanda maneno yao yalikuwa ni hayo. Hawa nawataja wale wakubwa wakubwa
Naam.
na watu wa kawaida wote walizungumza, mpaka mmoja wao akasema, kusema kweli bila kumung'unya maneno, bwana anasema mtaa Mufti Simba Shinyanga ndio kibla maendeleo ya Waislamu katika nchi yetu.
Tumsalieni Mtume.
Kwa hiyo wanataka maendeleo wajifunze kupitia mtaa Mufti Simba. Sisi tunaliona ni jambo la nini la kawaida, lakini wallahi limezungumzwa, ndio ilikuwa gumzo.
La kawaida. Naam.
Kila mnakutana naye mambo yenu tunayaona. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na kwa niaba yetu tunasema amin.
Amin.
Kwa hiyo jambo hili limeombewa dua na linaendelea kuombewa dua na watu wengi sana. Huenda kwa dua zao ndio hata mabadiliko ya kheri kama hivi yanaonekana, si ndivyo?
Naam.
Watu tunaanza kunawirika nyoyo zetu. Kuna wengine hawajawahi kuinuka hata siku moja, lakini leo ndio wamefanya nini? Naweza nikawataja pande zote mbili lakini sisemi,
Tustiri.
lakini yote ni katika nini? Katika kheri.
Inshallah.
Kwa hiyo tunalolifanya ndugu zangu, madhali wacha Mungu, madhali ahlu baiti wameliona ni jema, basi leo ni jema mpaka nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tushikilie hapo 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 hapo, tusiache, tujitahidi na tuhamasishane kuhakikisha jambo hili linaendelea. Mimi ninaamini ndio mkombozi wetu.
Inshallah.
Hilo ni la kwanza. Leo sisemi mengi kwa sababu muda umekwenda, na kuna leo hii bahati nzuri tunaye mnadi mkuu wa kimataifa hapa, mambo yatakuwa sio mabaya zaidi. Lakini jambo la pili, naomba nitangulize taarifa kwa uongozi wa mtaa, baraza la mashehe na waumini wote, kina baba na kina mama, kwamba tumezoea, najua hii ni wiki ya mwisho ya msikiti, wiki inayofuata ni ya mtaa, inayofuata ni nini?
Mtaa.
Ni tathmini. Sasa natanguliza taarifa kwamba tathmini ya safari hii hatutaifanya Masjidi Mufti Simba. Tathmini ya safari hii tutaifanya katika Masjid al-Bashir
Takbir.
pale al-Bashiri. Miongoni mwa madhara ambayo Mwenyezi Mungu aliyasema kwenye Qur'ani na hatuna mazingatio ni yale aliyosema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Palitokea mzozo pale usiokuwa na kichwa wala miguu, wasiojua wakabeba bango bila kujua nini kinachotafutwa pale, yakazuka aliyozuka mpaka hatimaye ule msikiti ukafanyiwa kampeni watu wasiende kuabudu mle. Msikiti ukabakia gofu mpaka leo hii hauswaliwi. Kwa hiyo mchwa wanakula, wanafanya nini milango. Sasa kwa mazingira kama hayo, hiyo ni shingo, ni nini? Ni kamba iliyo katika shingo zetu. Madhari ule msikiti ni wetu na upo katika mtaa wetu, hakuna sababu ya kuuacha uendelee kufanya nini? Kuteketea. Kwa maana hiyo, hivi sasa watu wameanza kufanya marekebisho ya usafi pale na kupaandaa vizuri. Kwa hiyo tutajulishwa ile Jumapili ya mwisho ya mtaa, tutawajulisha kwamba Jumapili ijayo Waislamu wote tukusanyika katika msikiti ule. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Tukusanyike katika msikiti ule ili tuweze kufanyia harakati na wenyewe watu waabudu, ndio malengo, watu waabudu. Sistaajabu wala tusitaajabu kuona kwamba watu wenyewe wako wapi. Hata hii misikiti mikubwa mjini mmeshaona jamaa zake. Kuna misikiti mingine ni mikubwa mizuri, lakini jamaa zake watu watano adhuhuri. Misikiti mingine adhuhuri imefungwa mjini hapa hapa na mtaani kwetu hapa vile vile yapo. Kwa hiyo vitu vya namna hii huko mbele ya safari ni vitu vya kuangalia sana. Tunapoimarisha misikiti si kwa kuijenga tu, kuimarisha ni pamoja na kuabudu ndani yake.
Naam.
Kwa Inshallah tutakutanika pale na msikiti huo inshallah katika awamu ya tano, na wenyewe unaingia kwenye orodha nini ya mzunguko. Na kutokana na umuhimu wa mahitaji yake, mwezi wa Shaabani huo unakuja, inakuja na Ramadhani. Tusipopata utaratibu mzuri, msikiti ule ukaendelea na ibada utabakia kuwa gofu vile vile. Kwa hiyo tumeanza harakati za kutafuta mwalimu na amekwisha patikana mwalimu ambaye atakayefanya shughuli za kusimamisha ibada pale na kusomesha watoto watakaopatikana pale, hata kama ni watatu, lakini msikiti uwe wazi na watoto wasome mle. Kwa hiyo tutaingiza programu hiyo ya msikiti wa Albashiri kwamba na wenyewe madhali upo katika mtaa wetu na ni wa kwetu, basi itabidi lazima uingie kwenye mpango huu. Kwa hiyo tathmini inafanyikia pale na mwalimu amekwisha patikana siku ya tathmini, na dua tutaomba pale ili mradi msikiti ule ufanye kazi. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Na kwa upendeleo zaidi awamu ya tano msikiti wa kwanza utakuwa ni nini? Albashiri kuchangiwa.
Takbir.
Alafu sisi misikiti mingine iliyobakia tutapiga kura kuanzia namba 2 mpaka.
9.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa kuwa ni msikiti wenye mahitajio maalum ya dharura, tukisema kila mmoja ukote, inawezekana ikawa baada ya wao ndio nini mtaa, tutakuwa tujafanikisha. Kwa hiyo mimi naupendelea kabisa kila, hata duniani uko kwenye Umoja wa Mataifa kuna kura za nini za veto. Nyinyi hata wote mpige kura mseme kwamba hapana, mimi nikiingiza yangu nimefanya nini? Nimepita. Kura ya veto tutaanza na Albashiri awamu ya tano, alafu misikiti mingine itapata kwa namba ya 2 na 3 na kuendelea. Lakini pia